Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru kwa kutupa siku ya mwaka mpya, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tunapokuwepo katika ibada hii, watoto wako tunajikabidhi mikononi mwako, ukazungumze nasi ujumbe wa kutuwezesha, kutuongoza katika mwaka huu, katika maisha yetu yote. Tuendelee kukuona na kutegemea wewe. Pokea shukrani zetu kutoka mioyoni mwetu, kwa kuwa umetufanyia mambo makubwa. Na jina lako litukuzwe, ukitupa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema wa kutufundisha neno lako. Amen. Wapendwa, neno la Mungu tunalopewa nasoma kutoka kitabu cha Kutoka mlango ule wa 33 mstari wa 14. Kutoka 33 mstari wa 14, nasoma katika jina la Bwana. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Amen. Na tukae na tuseme maneno haya sisi wote pamoja kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 14, tukisema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tunamshukuru Mungu aliyetuvusha kutoka mwaka 2024 na kutuingiza mwaka mpya wa 2025. Ni hakika ni upendeleo wake Mungu kwetu hata akatupa mwaka huu. Na ukiangalia kwa kawaida, hata mchungaji wetu amesema kama umetumia mbinu hii katika uzalishaji basi badilisha ili uweze kutumia mbinu tofauti kwa mwaka huu. Lakini kwa kawaida mwaka mpya ni mahali pa kutafakari safari nzima ya maisha, tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Kwa lazima hayo uyatafakari. Hivi tumetoka wapi? Tumetoka tokaje huko? Sasa tuko wapi na tunakwenda wapi? Haya ni mambo ya kutafakari wakati wa mwaka mpya. Na neno hili ndilo neno linalotuongoza katika mwaka mzima huu kwenye dayosisi yetu, kama ilivyochaguliwa na wachungaji wetu kwenye mkutano wao pamoja na halmashauri kuu, kwamba liwe neno linalotuongoza katika mwaka huu wa 2025. Na ninavyoangalia ndugu zangu, sasa mwaka huu ukawe mwaka wa raha. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe mwaka wa raha, mwaka wa raha. Hey, kama kuna makunyanzi kunyanzi sasa yakafunguke, uwe mwaka wa raha kabisa kabisa kabisa. Yeah, ndivyo ninavyoangalia. Kama kuna kutokufanikiwa mwaka uliopita, mwaka huo wa kufanikiwa ili tupate raha mwaka huu. Kama kuna kufungwa fungwa na vifungo vya yule mwovu, mwaka huu wa kufunguliwa ili tukapate raha. Tena hata kama mwaka uliopita tulikuwa na mavuno machache machache, mwaka huu jamani uwe wa mavuno mengi tukapate raha. Bwana Yesu asifiwe. Uwe wa raha. Mwaka wa baraka. Lakini uwe mwaka wa kusamehewa dhambi pia. Mwaka wa kusamehewa dhambi. Huu ndio mwaka wa raha. Na hili somo kwa kuwa hapa tunalianza ni mwanzoni kabisa mwa mwaka, naomba kueleza kidogo ili uweze kulifahamu vizuri. Uweze ukasoma huu mstari tu ukaelewa hii raha inayotajwa kuna kitu gani hapa. Lazima uanze vizuri. Na ukitaka kulielewa vizuri, anzia mlango wa 32, soma na huo wenyewe wa 33, malizia na huo wa 34. Najua ni wasomaji wazuri huko Vuga, ukirudi nyumbani hata na watoto. Someni milango mitatu. 32, 33 na 34. Ukiangalia katika mlango wa 32, Musa alikuwa amepanda mlimani pale Sinai kukabidhiwa amri 10 za Mungu. Akapewa zile mbao mbili zilizoandikwa amri 10 za Mungu, huku na huku. Sasa wakati anashuka, akiwa pale chini anashuka, akagundua kitu. Kumbe wana wa Israeli wakati Musa amepanda mlimani, labda ni kama mlima wetu, mlima wa Kwamongo hivi, wanamsubiri kwamba Musa anashuka, wanashangaa mbona siku 3 zimepita, siku 4 zimepita, siku 5 zimepita, tunafanyaje hapa?
Wakamwambia Haruni, hapa lazima tufanye kitu. Yaani kwa kukawia tu, wamekawia, wamehesabu siku za kibinadamu, wameona vinatosha. Wakakumbuka hata Mungu jinsi alivyowatoa kule, wakachoka. Na ujue ni desturi ya wanadamu kuchoka. Ni desturi ya wanadamu, usiwaone wana wa Israeli tu, hata sisi watu wanachoka kwa wepesi sana. Wengine wanamuasi Mungu kwa kuwa tu maombi yao yamekawia kujibiwa. Yaani anamuomba Mungu, sasa Mungu amekawia kidogo, amechoka. Anza vikao meushe vya abesha. Yaani haviji, sioni watu wameshindwa hapo. Watu wanashindwa kuendelea kuomba na kuomba tu, Mungu ana siku yake. Mwingine aliomba, kakutana na mama mmoja alikuwa anaomba apate mtoto. Sasa amekaa miaka 3, 4, 5 hajapata mtoto. Anasema basi nimeamua sasa. Sasa sijui anaamua kufanya nini, hatujui. Lakini anasema nimeomba sasa, basi nimechoka. Choka. Badala ya kuendelea kusubiri. Na neema ya Mungu hata katika hilo, hata katika hilo na neema yake Mungu ana makusudi gani katika maisha ya mwanadamu? Ana makusudi yake makubwa tu. Mwingine kamkuta sema mimi nimeomba nipate mchumba sipati, sasa nimeamua. Ela, unaamua kitu gani? Badala ya kuendelea kumsubiri Mungu. Subiri Mungu. Subiri. Mwingine ugonjwa, ameomba ugonjwa huu nitoke. Sema hapana, nimeomba mimi, nimeenda hospitali, sasa nimeamua. Atosha. Wanadamu. Mama mmoja ananishirikisha anasema baba amehamia huko Dar es Salaam, harudi nyumbani, ni kama aliyetoka amekimbilia huko. Tumemsubiri mwaka huu ni watano, sasa nimeamua. Watu wanaamua nini sijui, lakini wanaamua. Kuna maamuzi. Watu wanaamua. Naamua. Badala ya kuendelea kumuomba Mungu tu, maana hata huo labda ni mpango wa Mungu kukupitisha katika mambo magumu wakati mwingine kwa mpango wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupitisha wakati mwingine katika mambo haya. Lakini wana wa Israeli nao wakaamua. Akiwa kule mlimani asema tumemsubiri huyu bwana, hii ni siku ya 5 hashuki, sasa tumeamua. Sasa tunakuomba, wakamwambia Haruni, Haruni tunakuomba sasa ututengenezee Mungu wa dhahabu ili awe mbele yetu tuweze kumwabudu. Ukisoma ule mlango wa pili mstari wa kwanza anasema haya katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, maana huyo Musa aliyetutoa kutoka Misri hatujui yaliyompata. Yaliyompata huko hatujui, tumeamua. Sasa tumeamua. Na Haruni eti na yeye akawasikiliza Haruni. Na hapa viongozi, wazee wa kanisa ni viongozi, wainjilisti ni viongozi, wachungaji ni viongozi. Eti ukawasikiliza tu sasa washarika asema sisi sasa hatutasali, tumeamua. Halafu wewe ukakubaliana nao kwamba jamani wameamua. Lazima kuwaelekeza, jamani mmeamua hivi, lakini ujue Mungu wetu nani, uwafundishe ili waelewe. Kama wameamua, wameamua vibaya. Haruni akawasikiliza. Ndipo akawaambia, naomba sasa wanaume wote, wanawake, wake zenu si wamevaa hizi wanaita pete. Eleni hizi wamevaa pete za dhahabu masikioni mwao, zilete hapa. Wanaume wakachukua pale, mkazangu lete, lete, lete hapo, wakachukua wakamletea pale, na za watoto wao na za mabinti zao, akaziyeyusha zikawa dhahabu, akatengeneza ndama, watu wakaanza kumsujudia ndama, kusujudu ndama, akasujudia, wakatoa na sadaka kwa Mungu yule aliyetengenezwa. Watu wakaketi na kula na kunywa, wakacheza ngoma, wakafurahi. Musa aliposhuka kutoka mlimani, aliposikia watu wanapiga kelele hapo, akasema ni sherehe gani hiyo? Kumbe watu wameshaamua. Kama vinatosha jamaa, tumeamua. Na Haruni naye kwa kuchukuliwa kichwa kichwa, naye akakubaliana na maamuzi ya watu wale aliokuwa anawaongoza. Musa akasema ni kitu gani? Kitu gani hicho? Akaona pale, asema ni ndama, wamewekewa ndama hapo, sasa wana sujudu kwenye ndama. Huyo Mungu wa kweli aliyewatoa kule Misri wamemsahau. Wamemsahau. Musa eti naye hasira zikampanda. Zikampanda. Ukisoma huo mlango wa 32, ndio maana sema ukirudi nyumbani usome. Mstari ule wa 19 asema hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Si kosa hilo jamani? Hivi hizi mbao unazivunja ni za kwako? Si umepewa na Mungu hizi? Sasa kwa hasira zako unavunja hizi mbao.
Miongoni mwa makosa ambayo Musa ilibidi hakuingia Kanaani pamoja na hivi. Baadaye alifanya tena makosa mengine. Ni kiongozi lakini mwanadamu, ilibidi awaambie labda kwa namna fulani, sio kuvunja zile mbao tena. Sasa tutaona baadaye Mungu akamtamkia Musa kuwa sasa utawatoa hawa watu. Hawa watu utawatoa, hawa watu hawa utawatoa kwenda nchi niliyowaahidia baba zao, lakini mimi sitakwenda pamoja nanyi. Yaani Mungu amejitoa katika safari. Jamani, Mungu akijitoa kwenye safari yako umekwisha. Mungu akijitoa katika maisha yako katika mwaka huu umekwisha. Hata ufanye nini, kama Mungu akijitoa kwa sababu tu eti nimeamua, ujue umekwisha. Mungu akamwambia Musa, sasa utakwenda na watu hawa, lakini mimi sitakwenda pamoja nanyi. Jambo la hatari. Tena ni wakati huu Mungu akaanza kuwaita watu. Aliwaita tu kama watu. Utakwenda na watu hawa. Hawaiti tena watu wangu. Huko nyuma aliwaita watu wangu. Ukisoma kitabu hiki cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7 pale asema, hakika nimeona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka ili niwaokoe. Kilio gani walipokuwa wanateswa pale Misri? Mungu amesikia kilio cha watu wake. Watu wangu nimewasikia jinsi wanavyoteswa. Lakini hapa amegeuza asema watu, utawatoa watu hawa uende nao, kwa sababu sasa wameamua. Wakiamua maamuzi yao, wameamua, na wewe labda utawasikiliza. Nendeni, lakini mimi sitakwenda pamoja nanyi. Hawaiti tena wana wa Israeli. Mungu ni kama amerudi nyuma. Mungu anamwambia Musa, haya, ondokeni na watu hawa uliowaleta wakwe toka Misri, mwende kwenye hiyo nchi, lakini mimi sitakwenda kati yenu, kwa kuwa ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Ndugu zangu Wavuga, tujitahidi, tujihadhari. Mungu isije kafikia siku ya kusema haya Wavuga nendeni wenyewe, mimi sitakwenda pamoja nanyi. Huo mwaka 2025 tembeeni wenyewe, sitatembea pamoja nanyi. Tusije tukafikia hapo. Twende na Mungu wetu, twende na Mungu wetu huyu mpaka mwisho, na tumng'ang'anie kwamba asituache tukatembea peke yake. Wameshindikana hawa, hawawezekani hawa, wakaenda. Ogopa kukataliwa na Mungu, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Watu hawa wakatubu. Kisoma mlango wa 33, baadaye wakatubu, wakararua hata mavazi yao ya dhahabu, wakasema sasa tunatubu, tunakurudia wewe Mungu, ili Mungu ukituacha tumekwisha, utembee na sisi. Na Musa kama kiongozi akamlilia Mungu akasema, Mungu ninakusihi uwe pamoja nasi, maana watu hawa wameamua sasa kukurudia, na kama uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue mahali hapa, maana najua hiyo hatari itakao kutukuta njiani. Kama Mungu huendi nasi, usije ukatutoa mahali hapa. Ndipo Mungu anarudi. Mungu aliye Mungu wa rehema, asiangalia makosa ya mwanadamu, asiangalia dhambi za mwanadamu, anayetusamehe kwa namna yake mwenyewe, akasema basi nimeamua, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hata kama mmekosa, dhambi zenu zimekuwa nyekundu kama damu, sasa kwa kuwa mmetubu, ninaamua sasa uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana asifiwe. Nitakupa raha. Mungu ameamua kutupa raha, ndugu zangu, katika dayosisi hii. Mungu ameamua kutupa raha katika kanisa hili. Mungu ameamua kutupa raha. Lakini pale tunapotengeneza, kuna kuanguka, si kama wanadamu kuna kuanguka, lakini tunasimama na kukaa mikononi mwake. Na anapoyasema haya, anataja kama mambo makuu matatu. Jambo la kwanza anasema ni kama ahadi ya Mungu ya uwepo wake katikati yetu. Atakuwa nasi katikati yetu. Kukutana na magumu yaliyokukumba, usisahau hayo kwamba uso wa Mungu uko pamoja nawe. Kukutana na changamoto katika mwaka huu, katika maisha, ukumbuke hili kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe. Atakuwa nasi, atatuokoa, tena atatuelekeza, atatupa maelekezo, atatupa na ulinzi.
Atatupa uvumilivu. Tukipatwa na misiba atatupa faraja. Tukipata magumu, Mungu huyu hatatuacha, atakwenda pamoja nasi na atatupa raha. Ni Mungu wa kweli huyu Mungu huyu. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 23 ule mstari wa 4 tunasema, nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa wewe Bwana uko pamoja nami. Tunatembea nawe, tumetubu dhambi zetu, sasa Bwana utembee pamoja nasi ili uendelee kutupa raha. Na jambo la pili anasema, hii raha anayoisema ni raha inayotokana na Mungu mwenyewe. Raha inayotoka na Mungu mwenyewe. Kuna wale wanaimba ule wimbo unaosikia mara nyingi wasema raha jipe mwenyewe. Simeshasikia? Raha jipe mwenyewe. Sasa ile raha ya kujipa mwenyewe anasema no, no, no. Raha ya mwaka huu jamani hatujipi wenyewe. Tunapewa na nani? Tunapewa na Mungu. Si umeshaona watu wakijipa raha wenyewe? Hata mkuu wa jimbo hakueleza tu vizuri hapa. Hata jana nilipita mahali fulani watu wanajipa raha mwenyewe na glasi ya gongo. Akimimina glasi ya gongo ikifika hapo ndani amejipa raha. Sasa wao hivyo vitu vitatamu. Vitu hivyo ni vizuri. Pale Soni kulikuwa na kijana mmoja walimuita Testa. Testa, mimi nikajiuliza ni testa wa nini? Kumbe kazi yake ni kutesti gongo. Kumbe hili gongo jamani lina namba zake. Kwamba akinywa huyo anasema no, hilo ni gongo namba 1. Hilo ni gongo namba 2, namba 3. Kumbe kila level ina bei yake. Nilipeleleza wasema ina bei yake. Hiyo namba 1 ndio nafikiri ndio nzuri. Wale wana gongo mnaungana nami. Vuga kuna nyoosha mkono kama unakunywa gongo tafadhali. Ni pale nyuma unanyoosha au unajikuna pale nafikiri unajikuna. Bwana Yesu asifiwe. Vuga hakuna wanywa gongo. Mchungaji tunakupongeza. Vuga hakuna wanywa gongo hapa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Vuga. Nasema raha jipe mwenyewe. Lakini mwaka huu ndugu zangu wapendwa, raha hatujipi wenyewe, tunapewa na Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ni raha kubwa. Ukipewa raha hiyo na Mungu ni raha kubwa, ni raha kubwa. Katika dayosisi hii nyumbani kwako ni raha, ni raha. Sio raha hiyo ya kujipa na vitu hivyo visivyofaa. Tena hata hili deni linalotusumbua hili ni mwaka huu litaisha. Maana linatusumbua, litaisha, tutakuwa watu wa raha. Haleluya. Tutakuwa watu wa raha. Watu wa raha katika mwaka huu. Na ukiangalia ile hesabu aliyotangaza hapa mchungaji wangu akisoma ile barua 700 na ngapi, na tumekusanya jumla milioni 730 na kitu. Nilipokuwa nagawanya hapa, kuna magari zile Land Cruiser kubwa kama ile iliyokuwa hapa Vuga Bible School inauzwa milioni 80, na sisi ambao tunapunguziwa kodi huku kanisani. Kumbe mwaka huu tungeweza kununua Land Cruiser 5 za majimbo yote. Mkuu wa jimbo unapata moja, la kusini, kaskazini, tunagawa magari. Tunagawa magari, Bwana anatupa raha kama hatuna deni. Lakini una deni unafikiri utakumbuka kununua magari ya wakuu wa majimbo? Hukumbuki. Lakini madeni haya yakiisha, tutanunua magari ya wakuu wa majimbo na tutanunua hata ya sharika. Hata usharika wa Vuga tutaleta gari hapa. Bwana asifiwe. Kagari ka milioni 20 30 katatushinda kupeleka Vuga. Yaani nikiingia mimi mwaka mpya pale naingia na funguo. Pia mchungaji wangu usharika, gari tumeleta kutoka katika dayosisi hii, washarika wamechanga. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa raha. Bwana anataka kutupa raha kwa kuwa tunamtegemea. Na hii ni raha ya kweli, raha ambayo itaendelea. Nayo waombea ndugu zangu, ikatawale basi pale nyumbani kwako. Nyumbani iwepo raha, wewe na familia yako. Walionuniana jamani, wakirudi sasa nyumbani waonyeshe tabasamu. Bwana asifiwe. Niliingia nyumba moja ya watu wanaishi pale, kumbe wanatabasamu yao ni ya wakati wa wageni tu. Kwa kuwa mgeni ameingia, baba basi pale hata mama anamuita waifu, waifu. Lakini hapo nyuma hapo, kwa sasa mgeni ameingia, lazima hii raha ya wageni tu. Waifu, lete soda kwa, wala hatuiti waifu, tunaita wife. Wale wanaofundisha Kiingereza ni wife. Lakini waifu anatafuta raha ya muda muda tu, raha ya muda kidogo, kwa sababu hapana raha. Kwa sababu yameingia. Jamani, mwaka huu ni mwaka wa raha. Wenye machukiano chukiano hayo, sasa raha ikaingia katika nyumba.
Hata watoto washuhudie kwamba nyumbani kuna raha, kuna raha. Wasiosalimiana hata ndugu na ndugu wasalimiane sasa. Mwaka huu ni wa kusalimiana, watu wapate raha jamani. Hata wale waliosimamishwa kundini warudi. Si mwaka wa raha. Watu warudi wafanye, waendelee na mambo yao. Ni mwaka wa raha. Ambao hawajabariki ndoa zao, wabariki ndoa zao. Mwaka wa raha. Na mwisho anasema ule uhusiano wetu wa kibinadamu na Mungu unarejeshwa kwa kutumia neno hili la mwaka huu. Uhusiano wetu wa kibinadamu unarejeshwa kupitia neno hili. Musa alijua kwamba bila Mungu sifiki popote. Ndio maana akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi siendi. Siendi, sitoki mahali hapa. Lazima ni tuende pamoja na Mungu. Ndipo akamwahidi, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Turejeshe uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wetu binafsi, uhusiano wetu, toba ya kweli baina yetu irejee. Wana wa Israeli walitengeneza na Mungu yakaisha. Tutengeneze na Mungu yataisha. Mungu ni mwenye huruma, anatuahidi akisema, dhambi zako hata zijapokuwa nyekundu kama damu, atazisafisha, atakuwa nyeupe kama theluji. Na Mithali ile mlango wa 3 mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana atayanyosha mapito yako. Ikiwa ni shuleni, Bwana ataleta raha hata katika shule yetu. Ikiwa ni kazini, Bwana ataleta raha kazini mwako. Utaona mambo yanabadilika pale kazini, unapandishwa cheo, unaendelea vizuri. Kwenye biashara, kwa unafanya biashara yako ndogo, sasa kwa mwaka huu wa raha unashangaa biashara yako inakuwa, mifugo yako inaongezeka, mashamba yako yanatoa mazao mazuri. Mwaka huu mwaka wa raha. Hata wale waendesha bodaboda, utashangaa ulikuwa unaendesha bodaboda moja tu, pikipiki moja, unashangaa mwaka huu unanunua ya pili na ya tatu na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu mwaka wa kupewa raha. Lakini cha maana kama wana wa Israeli waliofanya, tutubu dhambi zetu. Pale tulipomkosea Mungu tumwambie Bwana utusamehe, tunarudi kwako kwa upya, na usipokwenda nami katika familia yangu sitaondoka mahali hapa. Naomba uwe pamoja nasi, na Mungu huyo atafanya makubwa. Na mimi niwatakie baraka za Mungu ninyi wote, pate kubarikiwa na huyu Mungu wetu anayeleta raha. Baraka zianzie katika familia zetu, kila tunalolifanya likapate kufanikiwa. Ikiwa ni kazi zetu za mikono zikafanikiwe katika mwaka huu. Ikiwa ni biashara zetu zikafanikiwe katika mwaka huu. Ikiwa ni kazi yote tunayoifanya tukafanikiwe katika mwaka huu. Wale vijana, nakutana na vijana wa kiume sema mimi natafuta mchumba kila wakati sijapata. Sasa ni mwaka wa kupata wachumba mwaka huu. Kwa wanaume na kwa wanawake, pate wachumba mwaka huu. Uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa raha. Neno la Mungu anasema, uso wangu mimi Mungu utakwenda pamoja nawe, msharika wa Vuga, msharika wa dayosisi hii, msharika wa kanisa hili, msharika wa nchi hii, nitakupa raha. Hata katika mwaka huu wenye uchaguzi huu, mwaka wenye uchaguzi huu, Mungu akatujengee raha ya kweli. Kura zisiibiwe, uchaguzi uwe vizuri. Najua siku hizi watu hawaibi kura, wameshaacha mambo hayo, lakini basi uchaguzi uende vizuri, tupate viongozi wazuri, ili taifa hili likapate kuendelea kuheshimika, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Tushukuru. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno la mwaka huu la kutupa raha katika ulimwengu huu. Kaendelee kutupa raha itokayo kwako, maana raha ya kibinadamu haifai. Ni raha yenye mipaka, raha yenye mapungufu. Katuwezeshe kuiona raha ya kweli, tukaendelee kukutegemea wewe. Mkono wako ukatushike katika dayosisi hii na deni hili likamalizike katika mwaka huu. Katubariki kuanzia familia zetu, mitaa yetu na mahali pote, tukabarikiwe nawe. Shinda pamoja nasi, na jina lako litukuzwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.